Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Party lazima ifanywe nyumbani. Aje. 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 Wapi makofi jameni, makofi, makofi, makofi.
Amina, cheza kidogo basi.
Party lazima ifanywe nyumbani.
E bwana, unaambiwa wakati maneno mitandaoni yakiwa yanaendelea ya kwamba ALIKIBA pamoja na mrembo Amina hawapo tena pamoja, basi unaambiwa wamedusurprise kwa kila ambacho kimefanyika nchini Kenya. Amina pamoja na ALIKIBA wamekuwa ni mke na mume ambaye hapa katikati waliingia kwenye tafaruku fulani hivi, migongano ya kimahusiano ikawa imeingia na wakajikuta kwamba hawapo wamenyoka kama ambavyo ilikuwa kipindi cha nyuma. Basi hilo jambo limesababisha watu kuweza kuongea maneno mengi sana sana sana. Watu walidhani labda huenda ALIKIBA pamoja na Amina wameachana, lakini imethibitishwa leo live ya kwamba hawa watu hawajaachana na wako pamoja na wataendelea kuwa pamoja. Kilichojifanyika ama kilichofanyika leo ndo kitu ambacho kimenifanya nikusogezee hii habari. Lakini kabla sijafanya hivyo, ikiwa kama ndo kwanza kabisa wewe umetutembelea hapa ndani ya HBTV, hakikisha kwamba umesubscribe, lakini pia hakikisha umebonyeza alama kikengele ambacho inajitokeza mara baada ya kusubscribe ili uweze kujipatia hii habari masaa yote 24 na siku zote 7 za wiki. Naomba twende moja kwa moja kwenye habari kamili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, siku ya jana ilikuwa ni siku ya shangwe na nderemo kwenye familia ya Amina, ambayo Amina ameipata chini ya uwepo wa ALIKIBA. Wote wakiwa nchini Kenya walipata airtime ya kuweza kusherehekea siku ya mfanano wa kuzaliwa, yaani birthday ya mtoto wao Keyan, na wakawa wote kwa pamoja wamecelebrate na kujikuta wanacheza na kudance kama ambavyo nyie mnaweza mkawa umeiona hii video ambayo nimewaletea hapa ndani ya HBTV. Moja ya vitu ambavyo vimenifanya niwasogezee hii habari ni kutokana na kile ambacho watu walikuwa wanakiongea sana mitandaoni. Watu walidhani ya kwamba ALIKIBA pamoja na mpenzi wake hawako pamoja tena, yaani wamehitirafiana, jambo ambalo ALIKIBA pamoja na mpenzi wake huyu amekuja kuonesha kwamba sio kweli. Kila ambacho kilikuwa kinazungumzwa zaidi mitandaoni hakikuwa na mantiki hata kidogo, na kwa mjibu wa kile ambacho wao wameweza kukiweka wazi, yani bayana, ambacho kimenifanya mimi pia nihakikishe na wasogezea hii habari kinagaubaga, ni kwa kile ambacho ALIKIBA alikiposti kwenye akaunti yake mama zaidi ile ya Instagram. ALIKIBA aliweza kusherehekea na kufurahia namna ambavyo mtoto wake anaenda kutimiza umri fulani hivi kwa kuweka picha ambayo aliweka kwenye mtandao wake ule wa Instagram na kuweza kuonesha ni kwa namna gani ambavyo alikuwa na upendo wa dhati kabisa kwa mtoto wake. Lakini pia kwa upande wa Amina, yeye hakuweza kuweka chochote kile Instagram pale mwanzoni kabisa. Alichokifanya ni kufanya maandalizi yaliyoshiba, maandalizi ambayo yatamfanya yeye na mume wake waweze kuenjoy majaliwa ya kuweza kumpata mtoto wao huyu ambaye leo ndo anayefanyiwa birthday party kama sehemu ya kuweza kushangilia ama kusherehekea kile ambacho Mwenyezi Mungu amekibariki kama umri ambao yeye ameutimiza. Kwa hiyo ALIKIBA pamoja na mke wake Wote kwa pamoja wako wanasherehekea hii sherehe ambayo unaweza ukawa unaiona. E bwana, kwa wale ambao labda alikuwa anajiuliza wapi sherehe imefanyikia, ningetamani ufahamu ya kwamba vyote vimefanyikiwa ama vimefanyika kule nchini Kenya kwenye kodi ya 254, ambapo ALIKIBA pamoja na mke wake wote kwa pamoja wamejumuika pamoja kuhakikisha kwamba wanatimiza adhima yao. Na hata hivyo pia kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanajiuliza hivi ni ibilisi gani ambaye aliweza kuingilia maisha ya ALIKIBA pamoja na mke wake na kuweza kuhatarisha mahusiano ambayo wao walikuwa wamejaliwa kuwa nayo. Mimi ningetamani nikwambie jambo moja tu ya kwamba ALIKIBA pamoja na mke wake hawakuwahi kuachana, bali hitilafu kwenye mahusiano ambazo zilipelekea mahusiano yao kuweza kuyumba kidogo ziliweza kusababisha ALIKIBA pamoja na mke wake kutoweza kukaa sawa kama ambavyo ilikuwa kipindi cha nyuma. HASBILLION nimeipata hii habari, ningesema hii ni kwa ajili ya wana HASBILLION wote, ni wa inform ni nini ambacho kilipelekea migongano ya mahusiano kuweza kujitokeza baina ya ALIKIBA pamoja na mke wake Amina, lakini pia kwa sasa hivi hali yao ikoje? Unaambiwa kipindi cha nyuma Kings Music members, yani wale musician ambao wako ndani ya Kings Music walikuwa wanatumia muda mwingi sana nyumbani Tabata kwa ALIKIBA, na Amina ni mrembo ambaye alikuwa ametoka Mombasani na kuja nchini Tanzania kwenye mahusiano yake mapya na ALIKIBA, lakini pia kwenye ndoa yake ya kwanza ambayo alikuwa ameifunga na ALIKIBA. Sasa kitendo cha watu kuwa wanajaa nyumbani kwa ALIKIBA, hata kama walikuwa ni wasanii wa ALIKIBA, kilikuwa ni kitendo kipya kwenye maisha ya Amina, kitendo ambacho kilikuwa kinamfanya Amina aweze kuikosa amani. Kiukweli kabisa alikuwa anajikuta kwamba anapoteza ile amani ambayo alikuwa nayo before, na at the end akawa anajikuta kwamba sio Amina yule ambaye alikuwa anakuwa na ndoto fulani hivi kwenye maisha yake juu ya ALIKIBA, na ALIKIBA sio mtu yule ambaye alikuwa Amina anamtathmini na kumpa grade za juu sana, tofauti na vile ambavyo aliweza kukuta uhalisia. Lakini pia anakuambia kwamba moja ya vitu ambavyo vilisababisha mpaka yeye kuweza kuondoka pale nyumbani kwake ni kwa sababu ya namna ambavyo watu walikuwa wanajiachia pale ndani. Unajua maisha ya kiume bwana, unapokuwa umetoka ubachela, mbaya zaidi ukawa na marafiki mabachela, basi kila mmoja anakuwa anafanya anachojisikia, anaongea anavyojiona yeye, na at the end maisha yanaendelea kwa namna hiyo hapo. So kwa upande wa Amina kuyazoea maisha ya ALIKIBA akiwa na wenzake ilikuwa ni ngumu sana, jambo ambalo lilikuwa linampa wakati mgumu zaidi kuendelea kuingia kwenye maisha ya uvumilivu baina yake yeye pamoja na ALIKIBA. So ilikuwa ni moja kati ya tetesi kubwa sana ambazo zilikuwa zinasababisha ALIKIBA pamoja na mke wake ionekane kama haziivi ama hawako sawa. Na HASBILLION nilivyokuwa naipata hii story, nikiwa nasema hii ni story kwa ajili ya wana HASBILLION na nitahakikisha pia haiwapiti. That's why ikanibidi niweze kuisogeza haraka iwezekanavyo. Hiyo ndo hali halisi ambayo inaendelea kwenye maisha ya ALIKIBA pamoja na mke wake ama mpenzi wake Amina, ambavyo sasa hivi inaonekana tofauti zao ni kama zimemalizwa fulani hivi. Wale ambao walikuwa wanatamani kujiweka karibu na ALIKIBA right now, nadhani habari hizi zinaweza zisiwe njema sana, lakini kwa wale ambao walitamani kuona uhusiano huu unakaa sawa bini sawia, right now ndo wakati sahihi kabisa kwa upande wao kuweza kucelebrate na kuenjoy namna ambavyo hali halisi ilikuwa. Mimi ni Tage HASBILLION, kazi yangu ni kukupasha kila habari ambayo itakuwa inajitokeza Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania. Hakikisha umesubscribe, hakikisha umebonyeza alama kikengele ambacho inajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili uweze kuwa mtu wetu wa kwanza kujipatia habari hizi. I'm out.
Party lazima ifanywe nyumbani. Aje. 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 Wapi makofi jameni, makofi, makofi, makofi.
Amina, cheza kidogo basi.
Lazima ifanywe nyumbani.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.